Tabaraka wa taala kathibitisha ukweli kwa mitume yake. Yatosha ilikuwa ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wasiomwamini walikuwa wakimkubali ni mtu mkweli, radhina bisadiqil amin, wakimwita as-sadiqul amin, mkweli muaminifu. Wawili katika watu wa Europa waliwahi kufanya research ya kuangalia ni sifa gani ya kwanza anastahiki awe nayo kiongozi. Hawa mabwana wakaweza kufanya research hii kwenye continents zote tano, alqaratul khamsa, Afrika, Asia, Amerika, Europe, zote. Wakawahi kuwahoji watu 25,000, lakini katika watu 1,500 walitoka na jibu moja, wakasema kiongozi bora mwenye sifa ya kwanza ya kiongozi ni yule mkweli muaminifu. Na sifa hii bila shaka ndiyo sifa alokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana sadiqal amin. Hata Makureshi walipogombania nani ataibeba Hajarul Aswad kuiregesha mahali pake, kila kabila wanaitaka. Mwisho walisema hakimu wetu ni atakayeingia kwenye mlango wote wa haram, na aloingia mwanzo si mwingine ni Mtume Muhammad. Na wote kwa kauli moja wakasema radhina bil amin. Enyi mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, upendo wetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa na thamani kama utakuwa ni upendo wa kumuiga na kumfuata. Kila mmoja wetu ajiulize, je, mimi ni mkweli? Mimi ni mkweli katika akida yangu? Mimi ni mkweli katika maneno yangu? Mimi ni mkweli katika matendo yangu? Mimi ni mkweli kwenye hali zangu? Kwa sababu huwezi kuwa muumini mzuri kama wewe huna ukweli, kwa sababu wote wema walitajwa kwenye Qur'ani na sifa hii ya ukweli. Allahu tabaraka wa taala amsifu Nabii Allahi Ibrahim akisema kana siddiqan nabiyya, alikuwa Ibrahim ni mtume aliyemkweli. Siddiqan bisighati almubalagha, alikuwa ni mkweli sana, ni mtume mwenye sifa ya ukweli sana. Lakini vile vile Allahu tabarak wa taala kamtaja Nabii Allahi Idris, innahu kana siddiqan nabiyya, hakika alikuwa ni mkweli sana, ni nabii aliye mkweli sana. Allahu tabarak wa taala kamtaja Ishaqa na Yaqub, waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, walikuwa Ishaqa na Yaqub wana maneno, ulimi wa ukweli wa hali ya juu kwa ukweli wao. Allahu tabaraka wa taala kamzungumza Ismail alayhi salam, annahu kana sadiqal wa'di, alikuwa ni mwenye ukweli katika ahadi zake, hahalifu ahadi zake, akitoa ahadi anatimiza. Waman Yusuf alayhi salam, na Yusuf naye alikuwa nani? Yusuf ayuha siddiq. Qur'ani imeturekodia Yusuf, ewe uliye mkweli sana. Kwa hivyo unakuta ar-rusulu wal anbiya ittasafu bisifati sidqi, wote wamesifika kwa sifa ya ukweli, wakichanganya maqamu nubuwati bimaqami as-sidqi. Ukweli ukawa ndio unapeleka na kusongeza mbele gurudumu lao la utume kwa ajili ya tabia yao njema ya ukweli. Kwa nini tuchague khutba hii? Kwa sababu katika matatizo tulionayo Waislamu ni kwamba ukweli umekuwa mchache. Si wengi wa kweli katika jamii zetu, na hii imetoa fursa hata kwa wale wengine kwenye dunia pia kuweza kutuzidi, kwa sababu Ya sisi kupungua ukweli wetu, hata hizo nafasi za dunia wamezibeba. Ni wangapi leo anapotaka kwenda kwa fundi wa aina yoyote ile, labda sarmala ama fundi ambaye ni makenika au yoyote, asema afadhali hawa jamaa, akikuahidi atakufanyia, lakini jamaa zetu hawa atakupiga huku na huku, huku na huku. Kwa hivyo hata kazi tunakosa kwa sababu ya kukosa ukweli. Hata ndugu zetu wanatukimbia kwa sababu ya kukosa ukweli. Imebidi wale tunaosema kwamba wametuvamia kila kitu, lakini ndio tunawapa nafasi ya kila kitu. Siku moja ninakutana na bibi mmoja hababa, mtu mzima, kando ya barabara alia. Namwambia una nini? Asema ni hawa vijana wetu, twaamini kwamba ni vijana wetu, twatamani tuwape wao hizi kazi ndogo ndogo, lakini wao ndio mwanzo kutudhulumu. Heri hao majamaa. Jamani, haya ni ya kweli. Unaweza ukapata nafuu kwa asiyekuwa wewe, lakini kwa Salim na Suleimani mwenzako, yeye ndiye akakukanyagia. Sasa ukweli huu unapopotea, licha kwamba ukweli ni sifa ya iman, kukosa ukweli ni sifa ya nifaq, lakini hata hiyo dunia pia ukikosa ukweli huwezi kuifikia. Biashara yako ikikosa ukweli, nani ataithamini? Na ni wangapi hulia? Kijana labda ameazimia kuoa, akamuona fundi seremala mwenzake Muislamu, akampelekea kazi. Mwezi wa 9 bwana ni harusi yangu, itakuwa mwezi wa 9 wa 2025, sio hii. Umemharibia mpango wake wote. Jamani, sasa ikiwa sisi tutakuwa hivyo, wanasema Waarabu, la yulamu dhibu ala udwanihi idha kana ar-ra'i aduwwan lighanami, aduwan lighanami. La yulamu dhibu ala udwanihi, huwezi kumlaumu mbwa mwitu kwa uadui wake pindi idha kana ar-ra'i, pale yule mchungaji mwenyewe atapokuwa aduwan lighanam, ye mwenyewe ni adui wa mbuzi zake, utamlaumu mbwa mwitu akiwala? Sasa maisha tunaoishi yamekuwa mbali na ukweli kwa tabaka zote, kufikia hakuna ukweli. Hata mtu na wanawe aweza akatumia akaspendi kwa manyasi 5,000 na nyumbani kukaliwa chakula duni cha chini kabisa, ili tu Jumamosi yeye akasagwe. Sasa kama mtu aweza kudhulumu mpaka watoto wake akawadanganya, wallahi sina kitu, na ana hela za kutosha, lakini hizi ni za kumsaga yeye. Hali kama hizi zimetudunisha, kwa sababu ukweli ulikuwa ni sababu ya kuwavuta wengi katika dini hii ya Uislamu, waliingia kwa sababu ya ukweli. Wale wafanyibiashara wa Yemen walipoingia kule Indonesia na Malaysia, hawakwenda na panga, hapana, walikwenda na ukweli wao na imani yao na dini yao. Wanazungusha biashara, ikifika wakati wa swala hataki kuuza chochote, yuwasujudu kwa Mola wake. Haki ya mtu anamkumbusha mwenyewe, bado kuna chenji yako. Miamala yao ya ukweli. Leo hakuna miji ambayo ina Waislamu wengi kuliko Indonesia. Hakukwenda jihad. Jihad iliyokwenda ni ya dawa ya vitendo, ya ukweli na uaminifu. Jamani, kuna dharura kubwa katika maisha yetu kulizingatia hili, kwa sababu kwa kuwa limezoeleka si jambo muhimu, laweza kuchangiwa hata na mwalimu anayefundisha ukweli ndani ya madrasa, hata na mzazi anayempa malezi mwanawe awe mtoto mzuri. Wao pia wachangia katika uongo, kutokuwa mtoto wao mkweli. Na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza, alaika bisidq Alaikum bisidqi, jilazimisheni. Angalia lugha iliyotumika, ni lugha ya amri ya lazima. Alaikum, ni lazima juu yenu mujilazimishe ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirr, kwa sababu ukweli ndio unaolekeza mtu kwenda kwenye wema. Huwezi kuupata wema kama hutakuwa mkweli. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema ndio utakaokupeleka peponi. Kama si mkweli, wewe waweza kutoa sadaka kwa sababu unaweza kuwa nayo, lakini kwa tabia ya uongo asema sina, umeipata pepo. Kwa hivyo ukweli ndiyo kila sababu ya wema, na wema ndiyo sababu ya kukupeleka kwenye upole, kwenye pepo. Lakini angalia, kwa kuwa kimezoeleka, imekuwa ni kitu kawaida, shay'un adi, jambo la uongo. Hata yule alozaliwa mdogo mwenye fitra, umbile la kumcha Mungu bado hajatoka kwenye njia yake, twamlea kirongorongo. Kuna mama mmoja siku ya Jumamosi hakuna shule au shule ni holiday, hawa watoto madrasa hupelekwa kama kuondosha fujo nyumbani. Kwa hivyo siku ile hakuna shule, watoto watakera, watolewa mapema aende madrasa. Akaenda yule mtoto mapema, mama taimu bado, amwambia chukua mpira wako nenda kacheze huko. Yule mtoto akaenda. Alipofika madrasa hajaja mtu, akafungua anza kucheza mpira wake, mpira ukadunda ukavunja taa. Wenzake walipokuja wakaona taa imevunjika pale. Ah, nani amevunja taa? Yule akamwambia mimi. Mwalimu alipokuja watoto kama maalim. Mwalimu kuangalia kama saa kiyama kimesimama. Nani amevunja saa? Sema huyu mimi mwenyewe. Akasema ni mimi. Mwalimu akamtandika kweli kweli. Wenzake wakamcheka baada ya kuchapwa. Anarudi kukawa na mcheka zuzu hili. Kwa nini aseme mimi? Si angenyamaza tu. Nani alimuona? Aliporudi nyumbani kutokezea mama kumuona mama, akarikoli ile hali, akaanza kulia. Mama akashtuka, huyu arudi nyumbani na kilio. Akamuhagi na kumbusu na nini, niambie una nini? Akamuelezea kisa. Mama akakunja uso, toto jinga hili, hapa hujafanana na babako wala mamako, hatuna mtoto mjinga kama huyu. Ina babake na mamake waongo, wewe mtoto mkweli, mwanaharamu wa baba na mama. Hii nyumba ya waongo. Angalia hapa, mwalimu amechangia mtoto awe muongo. Amefanya kosa ilikuwa amwambie leo ningekuchapa sana kwa tendo lako hili, lakini kitu kimenifanya nikusamehe, umekuwa mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaikum bisidqi, angekuwa mkweli milele huyu. Lakini mwalimu imekuwa ndiyo kiyama, yeye hutoa adhabu ya jahannam ameileta kwa sababu mtoto amesema kweli. Mama amwambia si wetu kamwe, wewe tumekuokota wewe, si mwana wetu. Kwa hivyo mtoto huyu kesho ashabeba. Kumbe kuwa mwerevu ni mtu kuwa muongo. Hivi ndivyo zinavyolelewa nyumba zetu, hivi ndivyo tunavyowalea, kwa sababu jambo la uongo limekuwa kawaida kiasi mtu akiwa kinyume cha hivyo anaonekana amekuwa coward, amekuwa nani, amekuwa atapewa majina yote kwa sababu si mkweli. Lakini waangalie waumini wa kweli walivyokuwa wa kweli. Bilal ibn Rabah walipokuja Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya Bilal akha bainahu wa baina akhihi Abi Ruwaiha. Kuna bwana mmoja wa Ansari alikuwa mfanyabiashara hela. Mtume akamfanya ndugu yake Bilali atoka Maka, fukara, amekuja hana kitu, lakini katika kazi aliyoifanya Mtume alileta undugu Madina, akamuunganisha Bilal na Abu Ruwaiha. Yule Abu Ruwaiha katika safari zake akenda kwenye kabila moja la Azad kwenda kutaka kuposa kuoa. Wale wakawa hamjui, akasema nitawaletea mtu maarufu anayenijua. Akamwambia Bilal, twende tuzakini, Ukanirikomendi kule, wewe unanijua zaidi, sisi tumekuwa ndugu, nakusaidia. Akiona huyu atampa msaada. Bilal alipokwenda akasema, asalamu alaikum, ana Bilal muadhinu rasulillah wa hadha Abu Ruwaiha suul akhlaq fa in shi'tum zawijuhu wa in shi'tum farfudu. Musiul akhlaq. Mimi ni Bilal mwadhini wa Mtume, na huyu hadha akhi ni ndugu yangu kweli, lakini tabia zake ngumu. Kama mtamwozesha shauri yenu, kama mtamwozesha. Abu Ruwaiha amwangalia Bilal asema, liyajzi as-sadiqina bisidqi, lazima tuwe wa kweli ndio tulipwe kwa ukweli wetu. Jamani, sifa ya ukweli utaieleza vipi kwa Muislamu iwe atakuwa Muislamu yuko mbali na sifa hii? Kwa sababu sifa ya ukweli ndiyo manja, asidqu manja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukweli najaa, ndiyo kuokoka kwa mwanadamu ni ukweli wake. Kiasi utakavyokuwa mkweli katika maisha ndivyo utakavyokuwa. Kwa hivyo sifa hii ni yake Allah, sifa hii ni ya manabii wa Allah, lakini sifa hii Allahu tabarak wa taala kaifanya ni sifa ya pili kila anayetaka kuwa karibu na Mtume. An'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin. Haikutajwa shuhada kwanza, imetangulia wasiddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafika. Ikawekwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume yote. Ukitaka kufaulu jitahidi na sifa ya ukweli. Alafu Allahu tabarak wa taala licha kuzipamba sifa hizi akawapamba nazo viumbe vyake bora, wale walokuwa karibu wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muangalie Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, namna alivyoipata sifa hii katika maisha yake, akaitwa Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakr aliye mkweli sana. Na ni nani Abu Bakar katika maisha yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ningekuwa mimi ni mwenye kuchagua kipenzi rafiki katika maisha yangu, latakhadtu Aba Bakrin khalila, ningemfanya Abu Bakr ndiye kipenzi changu, na mimi amenifanya mimi Allah kuwa rafiki yake. Hili ni kuonyesha Abu Bakr as-Siddiq alikuwa na sifa ya hali ya juu ya ukweli, mpaka ikawa ndiyo nickname yake, lakabu yake anaitwa As-Siddiq. Bali Allahu tabaraka wa taala kawaamrisha waumini wote wajilazimishe na sifa hii. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini muogopeni Allah na muwe pamoja na walio wa kweli. Ukitaka kuwa mcha Mungu mzuri ni lazima wewe uwe mkweli, kwa sababu ukweli utakutengezea imani yako, ukweli utakutengezea ibada yako, ukweli utakutengenezea tabia yako, ukweli utatengeneza maadili yako, ukweli utakufanya wewe uwe bora katika maisha yako. Na hawakufaulu watu ila walifaulu kwa sifa ya ukweli. Wakati wote ukweli unaokoa. Siku moja Hajjaj ibn Yusuf alitangaza mtu fulani aje. Alipokuja akasema huyo anyongwe. Yule bwana akamwambia Hajjaj kwamba wewe wataka kumuua mtu ambaye mtu huyu siye mwenye dhambi. Aradtum shakhsan ghaira shakhsan akhar ghaira shakhsi, aradtum shakhsan akhar ghaira shakhsi, mnayemtafuta ni mwingine katika jamaa yetu, kabila letu kweli, lakini sio mimi. Hajjaj ibn Yusuf kama alivyokuwa mkakamavu akamwambia, wanaambia nini wewe?
Kwani hukusikia maneno ya mshairi akisema, wala rubbama ma'khudhin biashiratin, huenda mtu akachukuliwa dhabha, kuchinjwa kwa sababu ametoka kwenye familia fulani, na hali yule mwenye kuhusika almuqarifu sahibu dhambi wanaja almuqarifu sahibu dhambi, na yule mwenye dhambi akaokoka akaachwa kwa sababu ya kupatikana jamaa yake. Amwambia kwamba ndiyo, si wewe, lakini madamu katika jamii hiyo lazima uchinjwe. Faqala ar-rajul, akamwambia yule mtu akamwambia, sadaqa Allah wa kadhabta ya Hajjaj. Allah amesema kweli, wewe wasema urongo Hajjaj. Hajjaj namna alivyokuwa kitisha, amwambia Allah amesema kweli, wewe unayoyasema hayo ni urongo. Akamwambia madha qala Allah, kwani Allah amesemaje? Akasoma katika suratu Yusuf, ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idhan la dhalimun. Qur'ani inatuelezea, inaturekodia Yusuf alisema twajilinda kwa Allah, hatuwezi kumchukua mtu asiyefanya kosa, ila yule tulompata na mali yetu, huyo ndiye tutakayemkamata, hatuwezi kumkamata mwingine badala yake. Hajjaji akamwambia afhamtani ya fata, kweli umenifahamisha kweli, nilikuwa na ushairi sina hilo la Qur'ani. Khalu sabilahu, mwacheni ende zake. Watu wote waliona kumkanusha Hajjaj itakuwa ni kifo kwake, lakini kule kumwambia ukweli Hajjaj ikawa ndiyo sababu ya kunusurika kwake. Wapenzi waumini, ukweli wetu ndiyo uaminifu wetu. Mwanadamu akiwa mkweli anakuwa na amani katika maisha, lakini ukiwa mrongo unakuwa unababaika. Hata usipogunduliwa ule urongo wako, wewe mwenyewe unakuwa na dhiki. Ndiyo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akatufundisha maneno haya ya kutuonyesha as-sidqu amana, kwamba ukweli ni amana. Mtu anapokuwa mkweli anakuwa mwaminifu. Walkadhibu khiyana, na mtu akikosa ukweli huyo atakuwa khain katika maisha yake. Na Allah tabarak wa taala asema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum, enyi mlioamini msimkhini Allah na mtume wake na mukakhini amana zenu. Azauju amana, mke ni amana, alwalad amana, almuwadhaf amana. Kila unacho ambacho kinakulazimu ukihudumie ni amana katika maisha yako. Hufai ufanye khiana, kwani kwa kukhini utakuwa umemkhini Allah na mtume wake. Wapenzi waumini, hakuna mwingine atakayekuwa na maisha ya utulivu ila aliyekuwa mkweli. Amesema as-sidqu tumanina walkadhibu riba. Ukweli ni utulivu wa nafsi, unakupa amani, unakupa peace katika maisha, na urongo unakupa dhiki na shaka katika dunia hii. Kwa hivyo tujilazimishe kuwa wa kweli. Na vipi sisi tutalingania watu kuja kwenye dini ya ukweli na sisi wenyewe si wa kweli? Allahu tabarak wa taala sema, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Vipi mnaamrisha watu wema, nyinyi wenyewe mnausahau wema, hata nyinyi kwa nyinyi hamfanyiani wema. Mnajisahau nafsi zenu, na hali mnakisoma kitabu hiki ni kwamba hamna akili, akili zenu zimekuwa mbali na vichwa vyenu. Nini kinachowasumbua? Bali ukiangalia Allah tabarak wa taala katangaza hasira kali katika Qur'an, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Hasira za Allah zimekuwa kali zaidi, kubwa zaidi kule kuwa mnasema msiyoyasema, Muislamu lazima awe mkweli, kwa sababu neno la iman bimaana tasdik lenyewe unaleta ukorofi katika maisha. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia wafanyibiashara alisema, albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Wenye kufanya biashara wawili, kununua na kuuza, hawa wawili wana khiari wakati bado hawajakata kauli, kila mmoja kwenda zake. Wakishapitisha ile biashara, kila mmoja akaenda zake, hakuna mabadiliko hapo, itakuwa ni vile vile walivyoafikiana. Alafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in sadaqa, kama wote wawili watakuwa wakweli katika biashara yao, wabayana, na wakaweka vitu wazi bila ya kuficha ficha na kudanganya danganya. Wewe bidhaa hii imetoka Nairobi, waiweka stika imetoka Indonesia, kwa sababu ukiweka ile Indonesia watu wataipigania ya kigeni, na kumbe imetoka hapo Udhaya. Lazima vitu viwe wazi. Kama watakuwa wakweli na wawe wazi, basi Allah atawabariki katika biashara hiyo. Wa in kadhaba na wakiwa watakuwa waongo, watasema urongo, wakatama, na wakaficha zile kasoro zilioko kwenye biashara ile, muhiqat barakatu bainahuma, Allah ataiondosha baraka katika biashara yao ile walionayo. Labda tuweza kusema biashara zimeharibika, kumbe ni sababu urongo ni mwingi katika maisha yetu. Wapenzi waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu aliowasifu ni wale wafanyibiashara wenye sifa ya uzuri. Rahimallahu rajulan samha, mtu ambaye ni mkarimu, idha baa, wakati wa kuuza, wa idha ishtara, na akinunua, wa vile vile wa idha iqtala, na hata akidai yuadai kiustaarabu. Huyu amepata rehma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tutakapoweka uongo katika maisha, ndio tutaharibu hata hiyo dunia tunaoikimbilia, kwa sababu uongo ni njia fupi. Bwana mmoja alikuwa akiuza machungwa, akatokezea bibi mmoja kuja kununua machungwa yale. Yule hajafika karibu tu amwambia, machungwa haya bibi, njoo njoo njoo, asali kinyume, over honey, haingii asali utamu wake machungwa, tamu kuliko asali. Akamsifia bibi, akamwambia hakuna hata moja kali chachu hivi. Haya, nakwambia nikukatie. Amwambia sasa nikufungie mangapi? Asema mke wa mtoto wangu ni mjamzito hamil, ameniambia leo ametamani machungwa chachu yale makali, wajua mambo ya mimba. Asema uongo wote huu haukufua dafu. Akakaa, mara akatokezea siku nyingine mwanamke, akimwangalia yule mwanamke ana sura za ujauzito, akasema yule alomtuma bibi amekuja mwenyewe. Hajafika ambia, nilikasirishwa siku moja, kuna mtu amekuja kuomba machungwa makali kwa ajili ya wajawazito, basi nimeamua kununua machungwa yote makali, uchungu, ndimu kinyume. Akamsifia machungwa yale yalivyo, danzi halifai hapa. Mwisho yule bibi akamwambia, kweli, lakini mamake mume wangu amenituma nije nitafutie, akanambia kwako kuna machungwa matamu. Hivi ndivyo ilivyo ukweli katika maisha yetu. Pale tutakapokuwa wakweli, baraka itakuja, na pale tutakapofukuza ukweli tukawa warongo, tutazifukuza kheri katika maisha yetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه Mattasalat ainun binadhar wa samiat udhunun bikhabar. Ittaqullaha ibadallah fa inna Allaha ma'al muttaqin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan aliman wa amiran hakima wa tashrifan liqadri al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ta'dhima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat. Wa nas'aluka Allahumma an tarda an khulafa'ir rasulil arba'a wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma irfa'il maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa'il maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa'il maqta wal ghadaba 'anna. Wa la tusallit 'alayna bidhunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Wa aslih fasada qulubina washfi biqudratika amradana warham birahmatika amwatana ya arhamar rahimin. Allahumma inna.